Zaidi ya magari 22 yanazuiliwa katika eneo la Mida kwenye barabara kuu ya Malindi kuelekea Mombasa katika operesheni ya usalama barabarani inayoendeshwa na maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA. Operesheni hiyo inanuia kunasa magari na madereva wanaokiuka sheria za barabarani na kuhatarisha maisha ya wasafiri. Dereva mmoja alikamatwa akiwa mlevi huku wengi wakikosa vidhibiti mwendo. Baadhi ya madereva hawakuwa na leseni. Faini za papo hapo zilitolewa huku baadhi wakikamatwa. Operesheni hiyo inaendelezwa Nairobi, Machakos, Salama, Makindu, Voi, Mazeras, Malindi na hata Mombasa.
Kupunguza mambo ya ajali barabarani. We try to bring down to the level. Siwezi sema kwamba tunaweza maliza, lakini tumejaribu sana, kwa sababu ukiangalia dunia yote yetu Kenya, nchi yote, msimu huu wa sikukuu haijatokea zile ajali huwa zinatokea, ati unasikia basi imeanguka, basi imegonga trailer zimegongana manini.
We have a number of incidences where the speed limiters have been tampered with, especially the light trucks and the heavy commercials and a few PSVs. My message to the owners of these vehicles is ensure your vehicles complies. Don't tamper with the speed governor. Ensure you have a monitoring mechanism to ensure that you are able to monitor your vehicle at any given time.